Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Spoti Leo, na kubwa kwa leo ni nyota watano wa Yanga kuikosa Mtibwa Sugar kwa Mkapa, ikiwa leo Yanga inayoongoza ligi kuu bara inashuka uwanja wa Mkapa kusaka pointi tatu mbele ya Mtibwa Sugar, itakosa huduma za nyota wake watano. Inashuka uwanjani ikiwa ina kumbukumbu kwamba imetoka kuweza kulazimisha sare ya kufungana mabao 3-3 na inakutana na Mtibwa Sugar ambayo imetoka kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya EFFC. Walipokutana mara ya kwanza uwanjani uwanja wa Jamhuri pale Morogoro, Yanga iliweza kusepa na pointi tatu mazima kwa ushindi wa bao 1-0, na leo inakutana nao uwanja wa Mkapa ambapo Yanga watakuwa nyumbani. Hawa hapa ndo nyota watano wa Yanga wanatarajiwa kukosa mchezo wa leo, ambapo yuko Saido Ntibazonkiza, yeye anasumbuliwa na majeraha ya nyonga aliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, kisha akajitonesha kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Simba ambapo ilikuwa ni fainali iliyopigwa pale visiwani Zanzibar. Beki Dickson Job majeraha ya nyama za paja yanamsumbua, ila ameanza mazoezi mepesi kurejea kwenye ubora wake. Yacouba Songne taratibu ameanza kurejea kwenye ubora wake baada ya kupata maumivu kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam FC. Mapinduzi Balama, nyota huyu kwa sasa jezi yake namba 7 ipo mkononi mwa Feston Abdulrazaki kwa kuwa anatibu majeraha yake ya mguu, na wa mwisho ni Ramazani Kabwili, kipa namba 3 wa Yanga, hayupo kwenye hesabu za kocha mkuu wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia Cedric Kaze, huku kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza kwa siku ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar kunako uwanja wa Mkapa, yuko goalkeeper Metacha Mnata, yuko Mustafa Yasini, Lamine Moro beki wakati wa Yanga na naoza klabu hiyo ya Young Africans, yuko Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Kibwana Shomari, yuko Tuisila Kisinda, yuko Tonombe Mukoko, yuko kiungo kati Feisal Salum Feitoto, wakati upande wa washambuliaji yuko Ditram Nchimbi, Deus Kaseke na Michael Sarpong. Na hichi ndo kikosi cha klabu ya Young Africans kinachotarajiwa kuweza kuanza kwa siku ya leo kunako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Yanga watakuwa wanasaka pointi tatu muhimu ili kuweza kujizatiti kunako nafasi ya kwanza ya msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo kocha Cedric Kaze huenda tukaona anabadilisha mfumo kwa siku ya leo pamoja na kikosi, ambapo mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar tuliweza kuona sare ya mabao 3-3, na ulikuwa ni mchezo wa tatu mfululizo Yanga kuweza kuambulia sare katika raundi ya pili, ambapo walianza na sare dhidi ya Tanzania Prisons, wakaja na Mbeya City tukaona sare ya pili, wakati mchezo wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar na tukaona sare ya tatu mfululizo ambapo ilikuwa ni sare ya mabao 3-3, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Mkapa. Na kwa siku ya leo tena Yanga wanarudi katika uwanja huo wa Mkapa kuweza kusaka pointi nyingine tatu dhidi ya klabu ya Mtibwa Sugar, ambapo raundi ya kwanza tuliweza kushuhudia klabu ya Young Africans wakichomoza na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Jamhuri pale maeneo ya Morogoro. Je, leo Yanga wataweza kuibuka na pointi nyingine tatu dhidi ya Mtibwa Sugar? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.